Siku hizi urafiki wa Gatuso na Eciba Samaki naona kama unapotea, kwa nini?
Urafiki umepotea na sio kwamba umepotea ndio umeisha mazima.
Hello, mambo vipi? Mtu wako wa maana au sio? Sio namba tena, Simba Pori kwenye mchengo wa WATV. That I told you tunaishi nao, tunakaa nao, na kwenye exclusive navyo siku ya leo nimemtembelea jamaa fulani, najua unamfurahia sana, unamkubali sana, anaitwa Eciba Samaki. Hello, mambo vipi?
Fresh man.
Kwema lakini?
Amani, amani.
Kwema?
Kwema.
And nilikuwa napenda kujua kuna vitu vimetrendi au kuna tetesi nyingi wao wanasema eti mwalimu wako yupo humu hujafanya naye kazi. Ni kweli kabisa?
Kwanza mimi niseme kwamba mimi hiyo ni breaking news kwangu kwa sababu huyo mtu mimi simjui na sijajua kama kuna mwalimu wangu ambaye ashawahi kunifunza mimi. Kwa sababu hilo mimi naona kama ni breaking news kabisa kwa sababu mimi sinaga mwalimu.
Ya, kama ninavyojua kwa sababu mwalimu wako nishawahi kumtembelea anaitwa Bonta. Najua unamfahamu huyo jamaa.
Bonta. Huyo jamaa namfahamu, tulikuwa tunafanya naye kazi Kongo, lakini mara nyingi yeye alikuwa na kundi yake. Yaani walikuwa wanafanya kazi yeye na kina Rosha. Yule mjomba na matatizo ya kusahau kule kwao Lusenda kule. Walikuwa wanafanya kazi. Wakati naenda kuandaa movie na Rosha ndo nikamuonaga huyo jamaa. Baada ya kuonana, kwa sababu si wasanii, tukabadilishana namba pale, mshikaji akaanza kutengeneza show zake, akawa ananialika. Kwa hiyo ndo tulivyojuana. Kusema kwamba mimi ni mwalimu wangu, labda pengine unajua vijana anatafuta brand. Ila kifupi tulikutana kama wasanii tu. Mimi nilikuwa na kundi yangu ilikuwa inaitwa Fizz Comedy, yeye alikuwa na kundi yake kama ilikuwa inaitwa kama Unity nini hivi. Sijui tena. Ila huyo jamaa mimi namfahamu. Bonta, mara nyingi anajiita Bonta.
Yep. Ulivyoingia kambini najua mliingia wote na alikuwa anakufunza baadhi ya vitu na akakwambia uache kuiga mtoko ambao ulikuwa nao wa kuiga nani wa kizazi kipya Mr. Jack. Ni ukweli lakini?
Mimi jamaa nilikuja kwanza nikamkuta humu. Kwa hiyo yeye alitangulia huku kabla yangu. Na nilipofika mtu wa kwanza mimi kumuona alikuwa ni rafiki yangu mmoja anaishi nani? Anaishi FD. Alikuwa anaitwa Bonner Bechu. Ule ndo rafiki yangu ambaye nilianza kufanya naye kazi. Baadaye tukatoka kule kwa sababu tulikuwa na kundi yetu kule ilikuwa inaitwa LGP, Le Jeune Patron. Tukatoka kule tukasikia huku kwamba kuna kundi huku juu, kuna kundi GD kama GDC kuna kundi. Ndio tukawa tunatoka kule kuja kwa hapa company hawa huku. Tunafanya zoezi kipindi hicho mimi nilikuwa director. Na sio kwamba nilikuwa mpaka hivi mimi ni director. Naweza kumfundisha mtu serious, naweza kumfundisha mtu comedy pia. Kwa sababu ni kitu ambacho kidogo kipo kwenye damu yani. Kusema kwamba huyo jamaa kwamba haliwahi hawezi kunishauria mimi. Yeye alikuwa ni director kama alivyokuwa Kongo na mimi nilikuwa director kwenye kundi yangu. Kwa masuala ya kusema kwamba yeye hanifunze kitu hawezi. Labda alitaka kulizungumzia hilo ile kwa sababu mimi nikimjibu atengeneze brand. Ila basi kwa sababu ametaka ni mchane, basi acha ni mchane.
Poa. Kama unavyosema eti anataka kutafuta brandi kukupitia wewe. Ila tukijua Bonta alivyofika huku najua mlifanya naye kazi fasi moja. Unasikia? Mazoezini mlikuwa mkifanya wote na hicho kipindi ndo alipata fursa ya kukupatia ushauri usihige mambo ya Jack.
Sasa yeye kama analiamini hilo, mimi siliamini hilo kwa sababu mimi ni mimi na yeye ni yeye. Tumefanya kazi, ni yeye amekuja kwanza. Wakati nilienda kule kufanya support kule, yeye kwanza halikuja. Yaani alialikwa na yeye pia, kama alialikwa vile na lile kundi aje kuwasaidia na kwa sababu yeye alijidai sana, yeye ni director anaweza sana nini, wale washikaji wakamuita. Tulikuwepo na 26, nafikiri kwamba kama ni uongo mtamuuliza 26. 26 alikuja pale na yeye akafanyisha zoezi. Kwa hiyo alikuwa ni kila yeyote yule alikuwa na kipaji chake anaenda kukionyesha pale. Kuna mpaka hao wakina Uncle Jali, kama nani anatumika kwa Teddy sasa hivi, ule director ule. Jamaa mmoja mfupi hivi mnene kidogo. Ana matege ule jamaa ule. Director M kama ndo director A kama A ule. Na yeye alikuja pia. Kwa hiyo na wakina K-Light Masa wote walifika pale. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaenda kuonesha talent yake. Sio kwamba yeye aliweza kunishauria, hata kwa ameongopa hapo. Na hakuna kazi ambayo nilifanya naye. Kazi ya kwanza ambayo ilikuwa natakiwa tuifanye ilikuwa ni story yake, lakini alifeli akaenda Burundi.
Kwa hiyo ndo ndoto yake ilipoishia hapo. Kwa hiyo kama anataka iamshe tena kwa sababu ya kuchokoza sisi, haina shida hiyo, kwa sababu yeye ni mtu wa serious, mimi ni mtu wa comedy. Na alivyoona kwamba njia ya karibu kuja kuibuka ni kuchokoza sisi, basi acha mbwai mbwai iwe mbwai.
Poa, siku hizi urafiki wa Gatuso na Eciba wa Samaki naona kama unapotea, kwa nini?
Urafiki umepotea, na sio kwamba umepotea ndio umeisha mazima. Ila kwa sababu si ni people, tutakuwa tunasalimiana kama binadamu, kama watu tu wa kawaida, lakini ule ubesti sana ule wa kuhusiana kwenye kazi zetu ule umeisha, kwa sababu tulishindwana tabia kifupi.
Niliambiwa kisa ya Eciba na nani na Gatuso urafiki kutokomea ni sababu ya Gatuso alikataa kuposti video zako kwenye account yake. Huo ni ukweli?
Kama mlivyosikia nyie, lakini mimi ninachoamini ni kwamba mimi ndo nimemshindwa yeye tabia, kwa sababu tabia yake mimi nikuja kuona haiendani na mimi. Wacha tu niwaweke wazi ni kwamba kuna time tulikuwa tunapewa kazi ya mtu, baada ya kupewa ile kazi tuiposti, mshikaji yeye anakula hela, kazi hatoposti. Na kuna muda tunapewa, anapewa tenda huko tuje tufanye yote, anakula hela yeye, lakini mimi namsaidia kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo hivyo na hivyo hivyo na hivyo, nikaja nikaona kumbe mwenzangu yeye ana mawazo yake tofauti. Kwa hiyo ikija yule mtu anakasirika mwenye kile kitu, yani haibu tunapata wote. Kwa hiyo sasa
Unapenda kumaanisha dogo ana tamaa sana ya maisha.
dogo, yani tuseme kwamba tamaa alishikilia sana tamaa kwenye maisha yake yani. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri kwamba tulivyoachana ataanza kufanya kazi sasa kwa akili. Atakuwa anawatendea watu haki sasa hivi.
Ndio maana mimi naona siku hizi hafanyi kazi kwa sababu umejikata naye au sio?
Sikiza anafanya kazi, si mmeona ametoa nati yeye na kina Mama Zu. Ametoa nati pale, sijui ile kama ni nati ya Wakongo na Wahindi sielewi. Wao pale walifanya kazi kama collab, so unajua anataka labda afanye kitu kwa kusema kwamba anataka nikomoe mimi. Ametoka kwangu moja kwa moja kwa Mama Zu. Wanaachia kitu. Wanafanya kazi, mimi ndo sifanye kazi.
Kwa hiyo unavyoona dogo anaelekea kufeli au?
Sio kwamba anaelekea kufeli. Anatakiwa apambane sasa. Mimi naona kwamba anatakiwa apambane, awafanyie tu watu haki basi.
Kwa hiyo dogo aache tabia, akipewa kitu lazima akitekeleze, akipewa hela lazima azitendee kazi. Maana kuna kazi mmefanya naye nyingi na kulikuwa kuna hela dogo alikuwa anakula. Wewe kama ulikuwa unajisikiaje?
Nijisikia kwa sababu kwanza mimi umri wake na wa kwangu uko tofauti. Mimi ni mkubwa kwake kiumri kidogo. Na nilikuwa namsoma. Huyu bado anatumia zile akili zake za kitoto. Na licha ya vile alichukulia brandi. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa namsupport yeye, sasa akawa anavaa ile brand ile akaivaa sana, sijui yeye amejulikana sana, sijui yeye anafahamu si wengi. Kwa hiyo alikuwa anamchukulia ile akili yake ile. Ila mwisho wa siku unajua hakuna kitu ambacho haijawahi kushindikana. Lazima tu mwisho wa ubaya unakuwa ni ubwela. Nikaamua tu kujikata naye, zikanishinda tabia, nikaamua kujikata.
Vipi, unaamini kweli nani Eciba bila Gatuso anaweza?
Hata ukiangalia kwenye comedy ambazo tulifanya naye, huo unaangalia hata anazofanya peke yake, utakuta hiyo comment ipo. Yaani hamnaga video sasa hivi ambayo inapostiwa haikosi comment Eciba nani Gatuso bila Eciba hainogi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nataka nifanye kama inawezekana, kwa sababu nilianza peke yangu mpaka nilipokuja kukutana nao kwenye movie ya kwanza ya Tomboka. Kwa hiyo nilichukuliwa mimi kama mimi kwa sababu waliona talent yangu. Nataka nioneshe uwazi kwamba mimi naweza peke yangu, kwa sababu ukiangalia kwenye akaunti yangu ya TikTok ni jeshi la mtu mmoja bila support. Mule kama mnaweza mkawa video mimi na yeye zinaweza zikawa 2 au 3, na zile zitakuwa ni the end the scene ambavyo tulikuwa tunashoot movie ya mtu. Kwa hiyo hajawahi kunipa company. Kwa hiyo pale mimi nimeanza kudhihirisha kwamba mimi ninaweza na nitazidi kuweza. Mimi najua kwamba nitaweza. Kwa hiyo kule kusema kwamba nijipe moyo kwamba kwa sababu nimekatana na wao washikaji ndo niseme kwamba mimi siwezi kuweza. Mimi naweza, nilianza kuweza kabla ya wao. Nimefanya movie ya kwanza mimi na Kaluta, tumeshirikishwa wote mwaka 2019.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa ni Kongo.
Sehemu gani?
Kongo Baraka. Ndo tulikuitwa kule na wakina Rosha hao ambao huyo Bonere anakuja kujigamba hapo kwamba alafu ashindwe kujua kwamba Mimi movie yangu ya kwanza alitengeneza Rosha. Kwa sababu Rosha naye vitu vingi sana, mara yuko kwenye utangazaji, mara anaimba, mara we editor wa movie, vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi naweza peke yangu, nikishirikiana na wengine wana tunasukuma gurudumu.
Kwa ule dogo ungemshauri nini?
Mimi naweza nikasema kwamba aendelee kuchapa kazi na asifikirie kwamba kwa sababu tumeachana labda nina kinyongo cha mimi na yeye kwamba hatuwezi tukakutana barabarani tukasalimiana tukachekeana kama tulivyokuwa awali. Kwa hiyo tumekatana tu kwenye swala la kazi. Hatuwezi tena tukashiriki kwenye kazi pamoja, labda atokee tajiri mmoja aje atuambie bwana mimi nina movie yangu, kila mtu anaitwa kivyake. Tunashirikiana, kila tukimaliza kazi kila mtu anajikata. Lakini kwenye kazi za kushirikiana tena hamna. Kifupi ni kwamba apambane na kazi. Tufanye sanaa, tusifanye sanaa kama tunavyofanya sanaa ya kina Nyagomani na kina Foro. Tufanye sanaa kama ya makejeli kejeli, huyu anafanya kazi kwa ajili ya huyu. Hamna. Na akitaka iwe hivyo basi mimi kila kitu nakikaribisha.
Kwa umejiandaa hivyo vyote vile
Mimi nipo hiyo. Yaani kama kuchana tuchanane, kama kutukana tutukanane basi. Ili mradi kazi iende. Kama ni kuelimisha tuelimishe. Kifupi tu naweza nikasema kwamba huu mwaka wa 2025 nataka niutoe mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Sura yangu kila siku iwepo mtandaoni.
uongoze.
Yaani huu mwaka nautoa, yani kifilamu, comedy, yanatakiwa itoke mwezi wa kwanza mpaka mwaka 2025 ufike mwisho kule mwezi wa 12. Sura yangu kila siku inaonekana.
Vipi kuhusu award?
Bila kutumia TikTok yangu. Yaani mtandao wa YouTube tu. Huo unatosha.
Oh, tutegemea award mwisho wa mwaka.
Wakiona kwamba nimefanya haki. Sio kwa kujigamba mimi, kwa sababu mimi sio ndo nagawa. Wakiona ni kwamba nimetenda haki, na wale wanaotuona sasa hivi wanatuona. Kwenye Bembe tu za World sasa hivi nafanya kazi kubwa sana. Zile kazi. Kwa hiyo nikitaka
Yeah.
nitoke kwenye comedy ya TikTok, nifanye kazi ya Hebembe to the World kupeleka message. Mimi hizo kazi naziweza sana kwa sababu hizo ndo nazingatia sana kuliko hata zile nazofanyaga TikTok. Mara nyingi sana nikivaa uhusika kweli nafanya movie ya kuelimisha. Nafanyaga tu bro. Hapa baba faza huyo hii movie inasema hivi na hivi na hivi. Nafanya kazi kifupi. Nikiingia kwenye TikTok nifanye utopolo, nafanya utopolo.
Unamjua dada ambaye anaitwa Mama Lao, anaishi zona 14, ni Queen, unamjua?
Hamna, sijawahi kumsikia. Hii ndo mara yangu ya kwanza kumsikia.
Mara nyingi waga anafanya kazi na Bonta. Anaigiza sana kibembe sana hivi, anakijua sana hivi.
Hao ndo utakuwa ule mwanafunzi wake. Kuna dada mmoja wa kike bado nafika fika mwaka 2023 hivi. Dada mmoja mrefu mweupe mweupe.
Kuna kitu ambacho uliwahi kumwambia na ukamdanganya, sijui kama una kumbukumbu la kukumbuka.
Labda nikamwambia, lakini nafikiri kwamba kilikuwa kipindi kile ndo niliwahi kumwambia kuhusiana na kazi. Nataka tu tushirikiane kwenye kazi fulani hivi. Nikamwambia kipindi tulikuwa na Kaluta, tulikuwa tena na Jackie, turu ya pili tulikuwa na Jackie. Kwa hiyo kuna muda nilimwambia Kaluta kwamba kuna sister pale anaweza, niliwahi kumuona na mshikaji anaweza kuigiza, kama una uwezo wa nyie ambao mnapata tenda mara kwa mara, ukamstua mkaingia naye mzigoni. Kwa hiyo labda ndo nilichomwambia tu hicho, sijui kuna kingine.
Nia yako ilikuwa kufanya naye kazi au ilikuwa nyingine?
Mimi nia yangu ilikuwa ni kufanya kazi. Kwa hiyo mimi mara nyingi napendaga kuwainua underground wenzangu.
Au
Napendaga sana. Yaani mimi msanii ambaye ashavuma sana. Wale washaanza kujichukulia kwenye maisha yao tofauti sana. Kwa hiyo bora uchukue yule ambaye unaona ana kipaji lakini kimefinywa, ukitoe. Ili siku moja huko atakapoenda kwenye safari yake ya maisha akukumbuke labda hata kwenye ufalme wake. Mimi bana mpaka nifike hapa, mshikaji fulani ndo alinistua mpaka nafanya hichi ambacho mnachoniona nakifanya sasa hivi.
lakini yule mdada alituambia kuwa ukutafuta naye kazi, lakini ulikuwa unaenda kimahusiano. Tuambie ukweli.
Mimi naenda kumtongoza yeye. Hivi anaweza kushuhudia kwamba mimi nilienda kumwambia masuala ya mapenzi?
Maana wewe ulienda pale ukasema tu mimi nina brand, unaona siku hizi nafanya kazi na kina Jackie, kina Kaluta, yani wana comedy wote uliwataja. Kwa hiyo ukamwambia nataka nikufundishe uje tufanye kazi, yani mimi nitakuweka mkono wa kuume, au sio?
Oh sister atakuwa ni yani mimi toka nizaliwe ndo kuwahi kumwambia mwanamke hivyo. Kwa sababu na wengi sana naigiza nao na mara nyingi wananichukulia kwamba nawatongoza, lakini ukienda kuwauliza sasa hivi mbele ya uso wa Mungu, mimi sijawahi kumwambia msanii kwamba mimi nampenda. Kwa sababu siku moja ataniumbua. Nikimwambia msanii nampenda, siku moja ataniumbua.
Lakini huyu dada unamfahamu?
Mimi namfahamu, nishawahi kumuona na nishawahi kumwambia, na tulikuwepo na Kaluta.
Uliwahi kufika kwao mara ngapi?
Kama mimi namuongopea, kama mimi nilienda kweli akaona kwamba uso wangu ukienda kumwambia kwamba ama ulikuwa na dalili za kumwambia nampenda, basi Kaluta yuko pale, nendeni mmuulize mshikaji, mlifika naye pale mkamuona yule sister zone ya 14 kule, kipindi mnaenda kuandaa movie ya kitabu cha siri, ule sister mliongeaga naye nini? Nafikiri hapo atakuwa anajibu tosha. Na kama yeye anaona kwamba hiyo ndo njia yeye naye kuja kujipeleka kwenye mahusiano na mimi, mwambie nina mke wangu.
Umeoa?
Mimi nina mke na watoto wawili. Kwa hiyo swala la hivyo yeye abakiane na director wake, so mimi. Kwa hiyo umeona sasa vinavyozunguka hivyo vitu.
Samahani kwa samahani. Umesema abaki na director yake, kwa director yake ndo anamtongoza.
Unaona vinavyozunguka hivyo vitu. Bonere kanitukana mimi kwamba mimi yeye ni mwalimu wangu sana, lakini pia huyo huyo chawa wake naye pia kanigusia mimi.
Unamuita chawa.
Ule chawa mama. Ule ni chawa, na kama wanatongozana watongozane wenyewe kwa wenyewe. Mimi nashangaa huyu jamaa kwa nini hajaanza kuwadandia watu wa kule juu, kwa sababu nilimkuta humu na nilimkuta alikuwa ashaanza kufanya kazi. Kama alivyojibrand mwenyewe alianza kufanya kazi village kule. Akaanza kufanya kazi, nasikia alitengeneza bonge la group kule, wakina Masa walikuwa wanamuogopa wale. Mimi nashangaa mpaka aanze kunidandia mimi, alikosa kudandia kule ambao alianza nao mwanzoni kule. Kwa hiyo kitu kama hicho, ila aendelee kama anataka kiki, tuipandishe kwa pikipiki, tusukume gurudumu.
Kwa na wewe hutaki kiki kwake.
Mimi sitaki kiki. Yaani unafanyaje kiki na mwanafunzi arudi shule? Ule ni mwanafunzi anasoma chuo kule na ni Burundi, anakuja anakimbia. Kwanza shangazi yake akisikia story hizi atamtombokea. Kwa sababu shangazi yake alimwambia achane na sanaa, aende shule, aende akasome. Mwenyewe akakubali ataenda kusoma. Sasa akitaka vitu viwili kwa mkupuo, kwa hiyo kimoja lazima kimponyoke. Achague kati ya shule na sanaa. Asifikiri kwamba tupo kwenye sanaa vijembe vingapi tunapitia. Ila karibu nyumbani.
Ila neno moja kwa Gatuso.
Neno moja ni kumwambia kwamba nampenda. Nampenda sana, na sio kwamba kwa sababu tumekatana ndo tushindwe kusalimiana barabarani. Hamna. Si ni marafiki na tutabaki kuwa marafiki, lakini swala tu la kusema tufanye kazi kwa pamoja ndo nimecancel mimi kama mimi. Kwa hiyo tuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani, kwa sababu sio wote ni binadamu. Hakuna ajuaye kesho ya mwingine, hakuna mtu mwenyewe ajuagi kesho yake. Kwa hiyo iweje tuchukiane kwa sababu ya swala la kazi ndo tumecancel tu, ila mwambieni nampenda sana.
Vipi Bonta naye neno moja?
Bonere naye naweza nikamwambia ashanikosea adabu jamaa. Kwanza ashanikosea heshima zangu hapa mimi mwenyewe black suit hapa. Ashanikosea zangu adabu. Mimi nimemind sana. Ila mwambie kwamba yeye na chawa wake bro. Nafikiri utaona interview wewe na huyo dada yako huyo. Haya, acheni kunidandia dandia bana. Hivi najiulizaga humu kambini mpaka washindwe kudandia wakina Jackie, mpaka waanze kunidandia dandia mimi. Wanakuwa wanafikiria nini kuhusiana na mimi?
Labda nyota.
So nyota bro. Nitakuja tupigane ili kieleweke. Nyago nimwambia nitampiga.
Amefanya nini?
Yes, aliniambia sema ineoma tante sio lala. Ema china kuru asulana. Nilimwambia akinitukana ingine mara moja nitampiga. Twashiolo la ine nake ushibe o Madrid pale bene.
Ile pale ni brand kaka.
Mimi naye nani? Alivyo na brand Afrika ndo nilivyo na brand zangu Afrika. Alivyo na brand bara la Ulaya na mimi pia hivyo hivyo. Kwa hiyo kila mtu ana brand yake. Kama na brand ya Ichibaba chawa wake, ile sio mimi. Mimi sio chawa wake.
Wewe sio cha wake, Chibaba ni cha wake au ni kaka yake ambaye alifanya naye muziki?
Yaani usijiulize msanii mkubwa kama ule yani kama ndo anamfanyia promo msanii mdogo kama Nyago. Nyago naye anaenda na kisuruali cha kukatika katika, anaenda kujifanya mondi kule. Anaanza kumwambia Ichibaba kwamba hajavaa vizuri kumshinda yeye. Na kama ule dogo naye na huu ujogo wake wa kijijini akaupeleka mjini, anakuwa kama chawa muda fulani naye. Ila brother Ichibaba amekosea sana.
Na nini?
Bro, mtu mkubwa kama ule dalali wa magari anakuja kumfanyia promo Nyago. Ai, ampeni sifa zake Nyago man.
Unamkubali sana eh?
Nishamkubali.
Buzi la mabuzi.
Mbuzi la Kibembe. Nimemkubali. Pamoja pale Askana alivyosema kwamba atafanyia ana zawadi yake ya video ya bure. Bro. Aka katoto kasanya kameenda mbali.
Mimi nimesema tu hisi pita pita, nenda Kongo rudi Tanzania. Nenda Kongo rudi Tanzania. Mimi nasema huyu dogo ameenda kutengeneza uchawi. Na kweli si umeanza kuona kesho hapa mtasikia kwamba amefanya ngoma na Chino Wanaman. Huyu dogo Sanya. Ila mimi ni mjomba wake, sitaki kumwambia mabaya. Nilimwambiaga nitampiga, akasema kwamba brother tu yaishie hapa.
Kama unavyojua ndugu yangu, nakukubali sana and mtu wako wa maana, au sio? Simba pori kwenye mchango wa WATV. Behind the camera mna mtu fulani hivi, au sio? Star Bikuinyo hoza man kwedo. Ciao.